Washangilie walimu hao wanamuziki.
Tulikuwa wengi lakini na muziki wake, na leo tumeimba wimbo moja, mwenye kutaka kujivuna basi ajivunie kazi, ajivunie kazi, ajivunie kazi, kazi ya Bwana, ajivunie kazi, kazi ya Bwana. Na nyimbo nyingi ametunga Kashumba. Kwa mfano misa moja tunaimba hapa, Bwana utuhurumie, si tunaifahamu? Na kadhalika. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Mpishi wake ndiye huyu hapa, nitakuja kumpa nafasi aongee kidogo. Wa kwanza huyu anyanyuka huyu,
Punga mkono, punga mkono mzee wetu huyo, makofi vigelegele vingi sana.
au alitunga hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na tuimbe haleluya, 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 tuishangilie na tuimbe haleluya, haleluya. Ana nyimbo maelfu na maelfu. Anayefuatia ni mwanamuziki Lucas Mlingi, naye ametunga nyimbo nyingi sana.
Makofi kwake.
Wakristo wa Mandewa mnamfahamu, anafika mara kadhaa na aliwahi kufika na kwaya kutoka Arusha, kwaya ya Don Bosco. Walifika hapa na waliimba vizuri sana. Karibu sana Lucas Mlingi. Anayefuatia anaitwa Zakaria Blackman. Hata kama yuko mweupe anaitwa Blackman. Ni mwanamuziki mzuri, mwalimu wa muziki katika maana ya kufundisha sanaa ya muziki. Vijana mnaopenda kujifunza muziki, mwalimu ndio huyo. Anayefuatia ni dada Editha, mimi namuitaga Koku. Huyu dada yuko kwaya ya Mtakatifu Saveri, Dar es Salaam. Dada, wapungie watu mikono. Yeye ni mwanakwaya na pia ni mwimbaji, anaimba nyimbo hizi za yani mtu moja moja, kama watapata nafasi wataimba. Ni mwimbaji mzuri sana. Anayefuata ni Bwana Dismass Mallya, mpiga kinanda maarufu St. Joseph. Karibu sana Dismas. Amewahi kufika hapa na kwaya ya Mtakatifu Saveri Chang'ombe, alipiga kinanda vizuri sana. Basi karibu sana. Kanisa likikamilika tutaweka pipe organ na tutakualika uje upige. Anayefuata anaitwa Dr. David Kacholi. Huyu ndio mtunzi wa wimbo Tuongeze Imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana. Huyu na ametunga nyimbo nyingi. Anayefuatia ni dada Adventina. Dada, wapungie watu mkono. Ni mwanamuziki maarufu na tumaini leo atapata nafasi ya kuimba, mtasikia sauti yake. Aliimba kule Mvae na tumaini na hapa ataimba. Tulikuwa wengi karibu 20 na kitu, nadhani wengine wameenda kupumzika, lakini basi nawashukuru. Naomba nimpe nafasi mzee wetu, ndugu yetu na rafiki yetu mkubwa Fidelis Kashumba azungumze kwa niaba yenu, alafu nitaendelea na utambulisho.
Mheshimiwa Baba Padri Dr. Paterne Mangi Mjubilei pamoja na mapadri wa Jubilei wenzake, waheshimiwa mapadri, watawa na waumini na wanakwaya wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana. Hiyo moto ndiyo moto ya utume wa wanakwaya wa kwaya Katoliki Tanzania. Na katika siku hii ya leo tunaposherehekea jubilei ya miaka 25 ya Baba Padri Paterne Mangi, naomba tukumbuke mchango mkubwa alioufanya kuwezesha Baraza la Maaskofu kurasimisha Uimbaji ndani ya kanisa Katoliki na kutambua kwaya kama ni utume ndani ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo kutokana na kazi alizozifanya, kutokana na utaalamu wake wa liturujia, alianza kazi kubwa ya kutuelimisha sisi wanakwaya, wanamuziki, kufika hasa kuelewa maana ya muziki mtakatifu kama unavyoelekezwa na Mama Kanisa katika maandiko yake. Tulianza kukaa kikao kikubwa kimoja kule Dodoma mwaka 2014, ambaye yeye alikuja kutufundisha baadhi yetu walimu wa kwaya na kujadili changamoto mbalimbali za uimbaji Tanzania. Na kutokana na kikao hicho tulikuwa watu 12, baadhi yetu tupo leo hapa, naomba mnyoshe mikono, na wengine hawakuweza kufika kwenye shughuli hii. Lakini kutokana na kazi yake nzuri tulianzisha kundi au grupu moja ambalo tuliweka utaratibu wa kuanza kutafakari namna ya kuboresha muziki wetu wa uimbaji Tanzania kutokana na mwelekeo ulioanza kujitokeza namna ya uimbaji Katoliki ambao ilionekana tunaanza kupoteza sura ya muziki mtakatifu ndani ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo alifanya kazi ya kutuelimisha. Baada ya pale tukaweka maazimio kadha wa kadha, na akaanza kuandika mada au makala ndani ya gazeti la Kiongozi kwa baadhi yetu, natumaini mliziona, zilizokuwa zinahusu muziki mtakatifu. Na kutokana na makala hizo watu walijitokeza wengi, nao wakatoa maoni yao, na baadaye kilio chetu cha kunyoosha muziki wetu mtakatifu uweze kuwa kama kanisa linavyoelekeza kikafikia Baraza la Maaskofu ambao waliagiza kuundwa kamati ya muziki mtakatifu chini ya idara ya liturujia ya Baraza la Maaskofu Tanzania. Na katika kamati hiyo iliyoundwa, Jimbo Kuu la Dodoma walimteua Baba Paterne Mangi pamoja na mimi tuwe wawakilishi kwenye hiyo kamati ya muziki mtakatifu ya taifa, ambapo tulianza kazi ya kufanya maandalizi ya katiba ya utume wa kwaya Katoliki Tanzania au ukwakata. Na hatimaye tuliweza kuwasilisha Baraza la Maaskofu likapitisha katiba hiyo ambayo ndio mwongozo ambao unatuongoza sasa hivi kwenye parokia zote nchini kuhusiana na uimbaji ndani ya kanisa Katoliki. Nimeona nieleze hili kwa sababu tukiona vinaelea vinakuwa vimeundwa, lakini uundaji huo kuna chanzo ambaye alichangia sana mpaka tukafikia hapo. Yeye tunafahamu kwamba ni daktari, amesomea na degree ambaye amezamia katika swala la liturujia, na kutokana na elimu yake hakuweka cheti chake, lakini amekitumia kiasi kwamba kwa Tanzania ameleta badiliko kubwa sana la kuhamasisha wanakwaya tujaribu kuimba kama wanakwaya ndani ya kanisa Katoliki. Kwa hilo naomba tuchukue nafasi hii kumpongeza wanachama wa UKWAKATA au utume wa Walei Katoliki Tanzania. Tunajua vyama vingine vipo, WAWATA, UWAKA, lakini sisi tulikuwa bado, na kutokana na chachu aliyoiweka na kutokana na elimu yake tukapata kutambuliwa na kuwa utume wa kwaya Katoliki. Kwa hiyo naomba tumpongeze wanakwaya, tumpigie makofi. Hili ni tunda kwenye miaka yake 25, kwamba kati ya kazi zake nyingi zimesemwa, siwezi kurudia ndani ya homilia ya leo na homilia ya juzi tuliyokwenda kule nyumbani, wameeleza mengi ambayo amefanya. Lakini mimi niseme tumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wake na kazi yake nzuri. Na mnaweza mkaona kwamba ni mtu mwenye ukarimu kati ya sifa nyingi ambazo alieleza. Mkarimu, mwenye upendo, ni mnyenyekevu, yuko tayari kusaidia watu kwa hali, kwa mali, mimi naongeza na kiroho. Hali, mali na kiroho. Tumekuwa mara nyingi tunasema tunaomba msaada au tunasaidiwa kwa hali na mali, si ndio? Sasa mimi naongezea kwa yeye na kiroho, kwa sababu kazi aliyofanya kuhusu utume wa waimbaji inatuvuta zaidi kiroho, namna ya kumtumikia Mungu, tumuimbie Mungu vizuri ili wanadamu, Mungu atukuzwe na wanadamu wapate utakatifu. Kwa hiyo tumpongeze kwa kazi hiyo nzuri, na tunamuomba anapoanza awamu nyingine ya miaka mingine 25 hata 50 hata 75 hata 100 aweze kutoa matunda mengine zaidi. Tuzidi kumuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuyatimiza zaidi na zaidi. Kwa hayo machache mimi niseme tu tunakushukuru Baba kwa niaba ya wenzangu, kwa wachache tuliokuja hapa, Na wale ambao wamepata majukumu wametangulia, wamewahi kuondoka, tulijaribu kukuletea kadi ya pongezi. Naomba mwenzangu kutoka Arusha aikabidhi, lakini kwa udogo wetu na uchache wetu tuliweza kuweka mchango wa kadi pamoja na mchango wa 230,000 jana. Naomba tukukabidhi kadi pamoja na huo mchango. Karibu baba. Kadi imewekwa sahihi na wageni wote ambao tulikuwa tumekuja, waliobaki na wengine ambao wametangulia kusafiri. Wameweka sahihi zao na matashi mema kwako baba. Vile vile kuna mwanamuziki mwenzetu ambaye ni Hekima Raymond. Yeye alikuwa tuje naye, lakini kwa sababu kuna jubilei ya Baba Askofu Ndorobo kule jimbo la Mahenge, amekaribishwa, akaona tugawane, nije huku na yeye aendelee kule kuhudhuria. Lakini katika uwezo wetu mdogo kutoka Dar es Salaam tumekuandalia zawadi ndogo ambayo naomba wenzangu waifungue hapa. Kutoka kwa Hekima na mimi kutoka Dar es Salaam tukasema tukuletee zawadi kidogo.
Makofi tafadhali.
Kuna na zawadi ya mwenzetu hapa Mr. Kacholi, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya kwaya ya Mtakatifu Francisco Xaveri, parokia ya Chang'ombe, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nao wametuagiza na mwenzangu tuweze kuleta zawadi kwako. Na zawadi hii tumekwisha iwakilisha kwa baba kupitia mtandao na amekwisha ipokea, pamoja pia na zawadi ya familia yangu.
Kwa hayo machache baba, kwetu kuna usemi, bahati nzuri na wewe Bukoba umekaa miaka zaidi ya 6. Wanasema akakeka shasomu lisho tikashasa mkanwa. Kadogo kanaumiza kwenye jicho lakini sio mdomoni. Kwa hiyo kwa haka kadogo kwetu tuliko kupatia tunaomba ukapokee. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kwa ruhusa yako tuimbe wimbo wa kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana.
Basi wimbo wa kazi ya Bwana unakwenda sasa rasmi. Anaomba wanakwaya.